Tuko mbele pamoja.
Asante sana jamani kwa wale wote ambao wameshiriki katika ibada yetu siku ya leo. Mimi binafsi nimebarikiwa. Manake watu wakichangia, wakitoa vifungu vya Biblia, kutiana moyo, kusikiza mafunzo ya mchungaji Hamilton Mwasi, kusikiza huisho mwana zaburi wetu, yote ni kwa ajili ya kujenga imani yako. Naomba Mwenyezi Mungu akaweze kuilinda zaidi na kukufunza kulinda imani yako kuliko vyote ulindavyo. Akakufunze pia. Kuna mchungaji mmoja alikuwa ananifunza na ananiambia, Lofty, nataka uwe mwokovu uliye na kiburi kizuri, majivuno mazuri, ambaye hutabembeleza dhambi. Mnaona katika awamu ya pili ya kisa kile cha yule mrembo Judy na Tito, nataka tukawe wokovu kama Tito, ambapo dhambi haitakutatiza. Usibembeleze dhambi. Ukiamua hutaifanya dhambi, usiifanye. Usiangalie matokeo ya kutofanya. Nitakosa nini nikimkataa huyu jamaa, ndo alikuwa ananilipia nyumba. Nikikataa kwenda ile kanisa lake, nitaimba wapi tena? Labda ni mchungaji ambaye ameanza kuwa na mafunzo ya uongo. Nikimwacha huyu mpenzi nitapata mwingine wapi tena? Na anakufunza kuvuta bangi, kwenda klabu mpaka wanasahau wokovu. Nataka tukae wokovu wa wokovu walio na kiburi kizuri cha kujivunia wokovu wako kiasi cha kwamba kama Tito alivyosema, atasema siwezi kuchapwa kwa ajili ya msichana yule ambaye hata hanipendi. Ukashikilia wokovu wako, lakini zaidi unapopewa nafasi ya pili na Mwenyezi Mungu itumie. Nataka Mungu akatusaidie, na ombi langu ni kwamba msikilizaji, hii wiki kawe wiki ya nafasi ya pili, a week of second chance ya wewe kutubu, kumtafuta tena Mwenyezi Mungu, kurudi magotini na akakutendee tena kile kitu ambacho ulikuwa unakitafuta sana lakini unaona kimekupita. He's a God of second chance. Wacha akafanye jambo jipya katika maisha yako kwa kukupa nafasi ya pili. Nakupenda sana mtoto wa mfalme, na kutakia wiki ya baraka. Kwa heri.
Kali za Kale.
M.O.G. Yeah, come on, M.O.G. Yeah, yeah.
Every time you go.